Hatimaye Kajala anaelekea kuitwa bibi kama Mwenyezi Mungu atapenda kwa kweli, na tunamwombea ikawe hivyo, kutokana na posti ambazo tumeziona kupitia Instagram page ya Mange Kimambi kwamba kumbe ni kweli Paula ni mjamzito. Kwa video ambazo zimeonekana kwenye Instagram page ya Mange Kimambi, kuna video moja wanaonekana wanatoka clinic, kuna nyingine wamekaa pale Paula na Marioo, kuna nyingine wako Paula na Kajala. Kwa hiyo katika video ambazo tumeziona huenda 100% Paula akawa ni mjamzito. Kwa hiyo Kajala anaelekea kuitwa bibi. Sasa moja kati ya comment ambayo imenichekesha katika posti hiyo ni Paula mwenyewe baada ya kuja kumwambia Mange kwamba wewe kama bibi ambaye umeshadadia jambo langu la mimi kuwa mjamzito, nitakutumia list ya vitu ambavyo nahitaji uweze kumnunulia mjukuu wako. Na jibu la Mange kwa kweli limefurahisha watu wengi. Mange akasema, nini nitakutumia wewe vitu Bongo havijawahi kuwepo. Sasa Mange aliposti video hizo na kuambatanisha na caption aliyoandika kwamba jamani, apu yangu iheshimiwe. Mimba ya Paula toka siku imeingia, sisi habari tunayo. Tumeshawakamata clinic mara kibao tu, tulishamkamata Kajala na Paula clinic, tushamkamata Marioo na Paula clinic. Eti wanakaa mbalimbali kama hawajuani, wakati wa mbea wangu walikuwa wanawazumu tu. Wakakataa we kuwa hakuna mimba, ila sasa hivi wanavaa tu maparachuti. Nyie Kajala soon anakuwa bibi wa taifa. Yaani sasa hivi Paula amekuwa akivaa maparachuti. Kama umetazama picha na video za Paula alipoenda kwenye shughuli ya Haji Manara na Zailisa, utakuwa umeona ile nguo aliyovaa, ndo Mange anasema kwamba niliparachuti. Sasa Paula hakuwa nyuma, alikwenda kumkomentia Mange comment ambayo watu wengi kwa kweli iliwachekesha. Kuna listi ya vitu vya mtoto na kutumia DM, wewe kama bibi yake umnunulie kutoka Marekani. Mwanangu, mimi kama bibi mtu sina shughuli ndogo na kutumia stroller ya Dio kabisa. Hapo Bongo hakuna mtu kawahi kusukuma mtoto na stroller ya Dio zaidi ya wake wakina GSM. Watakoma mbona mama umepata mwanangu. Mange akasema mbona hilo kwangu mimi dogo, na kutumia stroller ni vile vigari vya unamweka mtoto afu unakuwa unasukuma. Kwa hiyo anamtumia ile ngoma. Bongo hawajawahi kutokea, wananunua tu sijui za brand gani. Sio unajua Mange naye mtu wa mabrandi jamani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea kati ya Mange pamoja na Paula. Kwa mtazamo wako, kwa zile video ambazo umeziona pale kwenye page ya Mange Kimambi kuhusiana na Paula, tuambie. Kuna wale watu wana DNA za macho, kuna wale madaktari wana, yani wakikuona tu una tumbo anakuambia mimba yako ya miezi 5, mimba yako ya miezi 4. Hebu tuambieni kwa ule mtazamo pale, ule ujauzito wa Paula utakuwa una miezi mingapi? Acha comment yako sehemu ya comments.